Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha afya. Katika siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu Jackalina Mgani kutoka Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya. Ni muuguzi mbobezi wa figo. Fuatana na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Ninayekuletea matangazo haya ni mimi Felista Saria. Karibu dada Jackalina.
Asante.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Nashukuru.
Asante. Watazamaji wangependa kufahamu ugonjwa wa figo ni ugonjwa gani? Maana kuna mwingine anasikia kwa mara ya kwanza hajui ni ugonjwa gani, angetamani kufahamu zaidi.
Asante. Ugonjwa sugu wa figo ni vile figo inashindwa kufanya kazi kwa chini ya 60% ufanyaji kazi wake wa figo, na hii inakuwa ni zaidi ya miezi mitatu.
Hali hii ya ugonjwa wa figo ikoje katika jangwa la Sahara?
Katika nchi zilizomo jangwa la Sahara, tatizo lina ukubwa wa 4% mpaka 16% watu wenye shida za ugonjwa sugu wa figo, ambapo imeonekana mijini ndio kuna changamoto kubwa, wagonjwa ni wengi mijini kuliko vijijini. Na mjini imeonekana kwamba bado wanawake tunapata changamoto kubwa ya magonjwa ya figo kuliko wanaume. Na kisukari na shinikizo la juu la damu imeonekana ndio kinara kikubwa cha kusababisha ugonjwa sugu wa figo katika nchi zilizopo jangwa la Sahara.
Hali hii ya ugonjwa huu wa figo, Watanzania wanakuangalia sasa hivi, wanakutazama, wangependa kujua kwa Tanzania nzima ugonjwa huu wa figo una ukubwa kiasi gani au umewaathiri watu kiasi gani?
Ugonjwa huu sugu wa figo katika Tanzania upo kwa 7% na tafiti zimefanyika, lakini zimefanyika sehemu tofauti tofauti. Kuna tafiti imefanyika hospitali ya Bugando, imeonyesha ugonjwa huu upo kwa 83%, lakini waliwapima wagonjwa wenye shida ya kisukari, ambapo 25% walionekana tayari wapo kwenye end stage kidney disease, ni daraja la 5 ambalo linahitaji sasa usaidizi. Hapo tu ndo walifanya tafiti hospitali ya Bugando. Lakini pia kwa tafiti imefanyika Kisarawe, ilionekana kwamba pamoja na kwamba nchi za jangwa la Sahara duniani kote na Tanzania bado presha na sukari ni changamoto, lakini Kisarawe ilionekana presha na sukari si shida, kwani wa 50% ya waliopima walionekana hawana shida ya sukari wala presha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine zinazosababisha shida ya figo zaidi ya ugonjwa wa sukari na presha. Kuna tafiti ilifanyika Bagamoyo, waliangalia watu ambapo walikuwa na shida ya sukari, shinikizo la damu na maambukizi ya virusi vya ukimwi HIV, lakini bado ilionekana kwamba kuna shida, si kwamba magonjwa hayo tu ya HIV, pressure na sukari yanasababisha shida ya figo, yako na mengine zaidi, kwa sababu kuna wagonjwa ambao walipatikana wana shida za figo lakini hawakuwa nayo magonjwa ya sukari wala pressure wala HIV. Hivyo basi kuna sababu nyingine mbalimbali ambazo pia zinapelekea ugonjwa huu wa shida ya figo sugu. Lakini kuna tafiti ilifanyika kuangalia watoto, ilionekana kwamba kichocho pia ni changamoto. Kwa 64% watoto walipatikana wana shida ya sugu ya ugonjwa wa figo, lakini hawa watoto walikuwa na shida ya kichocho. Na walipima nini? Walipima mkojo, ambapo waliona kuna protini kwenye mkojo, ambapo ni kiachilia cha kwamba mgonjwa ana shida ya sugu ya figo. Lakini pia kuna 20% zilivyofanyika tafiti zilionekana hakuna kiashiria cha moja kwa moja kwamba tatizo la figo liko wapi. Kwa hiyo tatizo la figo, pamoja na kwamba nchi zetu za Sub-Saharan na pamoja na Tanzania tukiwemo, kuna changamoto ya HIV, ndiyo HIV ipo, pressure zipo na shinikizo la damu ndiyo vipo, lakini bado kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha shida ya figo.
Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangependa kusikia zaidi. Umesema kuna sababu nyinginezo ambazo zinampelekea mtu kupata tatizo sugu la ugonjwa wa figo. Wangependa kusikia sasa sababu hizo ni zipi, wangependa kuzifahamu ili waweze kujiepusha.
Kuna sababu nje ya magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la juu la damu, kama hiyo ugonjwa wa kisukari kama nilivyosema, lakini kuna magonjwa ya kuambukiza kama nilivyosema HIV, lakini pamoja na hapo kuna magonjwa kama yafuatayo yanaweza pia kusababisha shida ya figo.
Tatizo la autoimmune, tunasema kinga za mwili zinakula mwili. Kwa mfano kuna ugonjwa tunaita SLE, systemic lupus erythematosus. Ni wanadamu tumepewa kinga za mwili zinaitwa antibody. Tumepewa hizo kinga za mwili zitulinde na maradhi tofauti, lakini huwa inatokea hizo kinga za mwili au askari wetu wanatushambulia mwili wetu, na figo ikiwa ni miongoni mwa kiungo kinachokuwa kinadhurika sana na huu ugonjwa unaitwa SLE. Ni mfano mzuri tu kama askari wetu wa Tanzania tumepewa ili watulinde wa Tanzania, lakini wanageuka baadaye wanaanza kutupiga sisi wa Tanzania. Ndio hivyo ambavyo askari hao kwenye mwili wanageuka kuuzuru figo kama huo ugonjwa wa SLE. Kwa hiyo hiyo pia inatokea. Magonjwa mengine kama nilivyosema kwamba hayajulikani mpaka sasa. Hayajulikani kama ni magonjwa yapi ambayo yanazuru. Ndio maana hata kwenye familia ambazo zina shida ya figo wanashauriwa waweze kufanya check up za figo walau mara moja kwa mwaka, kwa sababu kuna maradhi mengine bado hayajagundulika kwamba nini kinasababisha shida ya figo. Kuna wagonjwa wengine wanafika, kila kitu utafanya tafiti, utachukua vipimo, lakini huoni sababu iliyompelekea shiriki na ugonjwa sugu wa figo. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine bado hayajulikani, inaitwa CKD with a known cause, CKDU, CKD with a unknown cause. Kwa hiyo yapo magonjwa ya mtindo hayajulikani sababu nini.
Lakini sasa tukiendelea kwa undani zaidi, watazamaji wangependa kufahamu, umesema sababu hizo umezitaja kuhusu ugonjwa wa figo, wangetamani kujua kwamba huo ugonjwa wa figo umegawanyika katika sehemu ngapi?
Ugonjwa sugu wa figo una madaraja matano. Daraja la kwanza ni vile figo inaweza kufanya kazi kwa zaidi ya 90%. Hapo ndo figo ziko vizuri kabisa. Lakini pia daraja la pili ni vile figo inaweza kufanya kazi kwa 60% mpaka 89%. Hapo figo imeanza kuharibika, lakini kwa kiasi kidogo. Lakini tukija kwenye daraja la tatu, ya tatu imegawanyika katika madaraja mawili, 3A, 3B. Katika daraja la 3A ni vile figo inaweza kufanya kazi chini ya 60%, na maana ni 60 mpaka 45. Sasa hapo 3A inakuwaje? Katika 3A mtu ajisikii maumivu ya figo, mtu hapati shida ya figo ya maumivu, wala mgonjwa huyu hapati dalili yoyote ya figo. Kwa hiyo niseme kwamba figo tunaita kwamba ni silent killer, inaukula taratibu, mtu bila kujijua. Utatoka stage ya pili, stage ya 3A, stage ya 3B ni vile figo inakuwa pia haina dalili nyingi, lakini upungufu wa damu unaanza kutokea. Kwa hiyo na hauwezi ukajisikia dalili, labda ukuje kwa check up tutapima upungufu wa damu, kwa sasa kuangalia kwa nini upungufu wa damu umetokea. Kwa hiyo hapo ndipo tutaanza kuangalia labda na vipimo vya figo. Kwa hiyo stage namba 3B ndo hapo upungufu wa damu unaweza ukatokea. Tukija stage namba 4, daraja la 4 la figo ni kwamba figo inashindwa kufanya kazi, lakini kuna baadhi ya dalili zinaweza zikatokea kama kujisikia kichefuchefu, kutapika, lakini uwezo wake wa figo bado na hauhitaji bado hapa matibabu ya kwenda kwenye daraja la 5. Ukifika kwenye daraja la 5 ni figo inaweza kufanya kazi chini ya 15%. Hapa sasa unahitaji usaidizi. Usaidizi upi ambao tunao? Kwa hapa tunafanya huduma za dialysis tunafanya, na pia tunafanya huduma za tiba shufaa kwa wagonjwa wa figo. Lakini Tanzania pia kuna sehemu wanafanya njia za upandikizaji. Kwa hiyo wale wote wenye daraja la 5 wanaenda sasa kwenye usaidizi. Figo haina kazi tena, kwa hiyo inahitaji usaidizi, ambapo njia tatu hizo ndo zinafanya. Tunaita conservative kidney management, dialysis au kidney transplant. Hivyo basi kwetu sisi hapa tunafanya njia hizo mbili, dialysis na pia tunafanya tiba shufaa kwa wagonjwa wa figo, ambapo dialysis na upandikizaji figo wagonjwa hao hawafiti huko, kwa hiyo watakuja kwenye tiba shufaa tunayo. Niseme tu mtu anayetoka daraja la pili, daraja la tatu, daraja la 4 bila dalili, unakuja kupata dalili nyingi nyingi kwenye daraja la 5. Sasa hapo ndipo watu wengi ambapo tunawapata kuja daraja la 5, kitu ambacho si sahihi. Tunatamani tuwapate watu kwenye madaraja haya ya juu, daraja la pili, la tatu, la 4, ili kusudi kama utatuelewa tukakushauri namna ya kuishi na shida yako ya figo ikiwa ipo kwenye madaraja hayo, unaweza ukakaa mpaka maisha yako yote ukiwa kwenye hayo madaraja bila kuingia kwenye daraja la 5 kwa ajili ya kusaidiwa, ama Unaweza ukakaa muda mrefu ukiwa kwenye daraja la pili, la tatu, la nne, ukakaa kwa muda mrefu bila kuingia daraja la tano. Lakini kwa kukaa nyumbani figo haiwezi ikapona yenyewe automatic, no. Lazima tukusaidie. Kuna masharti ambayo kukusaidia kama kuna kuto kutumia madawa ya kienyeji, pia kuto kutumia madawa ya kutuliza maumivu kama jamii ya non steroid anti-inflammatory drugs kama diclofenac, ibuprofen. Kwa hiyo ukiwa kwenye stage hizo pia haitakiwi. Na kuna baadhi ya madawa pia ya antibiotic ya kutibu vijidudu kama gentamicin, pia kwenye hayo madaraja si rafiki kutumia, nazidi kudidimiza uwezo wa figo. Kuna unywaji wa pombe zaidi, matumizi ya chumvi, tutakuelekeza kwa sababu yote hayo yanapelekea figo kushindwa kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo kwa kuja kwako, kwa kufanya check up, tukakujua upo kwenye daraja gani, tutakuwa pamoja na wewe bega kwa bega, tukusaidie uishije ili kusudi kudelay uweze kuenda kwa kidogo kidogo, usifike kwa haraka daraja la tano, ama ikiwezekana maisha yako yaishie huku bila kwenda daraja la tano ambalo ni baya, linahitaji usaidizi wa huduma nyingine. Na niseme tu huduma hizi za dialysis si kila mtu anaweza kuzimudu akifika daraja la tano, kwa sababu ni gari na sehemu nyingine bado huduma hizi hazijafika. Na hata kama zimefika bado kuna mateso yake. Mara tatu kuja dialysis kwa wiki ni changamoto, na si kwamba tu dialysis, mifupa itaharibika, itabidi utibiwe mambo ya mifupa. Mfumo wa damu pia utakuwa na changamoto. Utaweza ukapata changamoto kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo unakuwa na kliniki nyingi, unakuwa na madawa mengi ya kumeza. Utakuja dialysis si wewe tu, ndugu inabidi akulete. Bado ni kupoteza muda kwa ndugu na kwako pia. Wakati mwingine wengine ni wafanyakazi, wanalazimika kuhama toka huko vijijini waliko kuja huku kuishi mjini kwa ajili ya huduma ya dialysis, kwa sababu ni maisha yako yote. Ukiwa na ugonjwa wa figo, kama umeamua kusafisha figo na hujaweza kupandikiza, utafanya maisha yako yote, na ni mara tatu kwa wiki na ni masaa 4, wakati mwingine hadi zaidi, kutokana na changamoto ya afya yako tutakapokuwa tumekuona. Kwa hiyo ni wasihi tu, mtu ukifanya check up upo kwenye daraja la pili, la tatu, la nne, tuwe marafiki, tufanye kwa ukaribu, afya yako iweze kumudu kwa muda mrefu bila kusogea kwenye daraja la tano au bila kwenda kabisa huko maisha yako yote. Tunataka tu delay progress isiende kwenye daraja la tano ambalo ni mbaya zaidi.
Tunashukuru kwa kutupa elimu hiyo ya madaraja. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji pia angetamani kusikia zaidi sasa kuhusu ni dalili gani ambazo mtazamaji akiziona au akiona kwa ndugu yake au mtoto wake ajue kwamba tatizo la figo ndo linaanza, aweze kufika hospitalini kwa haraka.
Nashukuru. Ninasema kwamba dalili zinapokuja kutokea ina maana figo imeharibika. Figo ikiharibika, kuna sumu haziwezi zikatoka, kwa sababu kazi za figo ni kusaidia kutengeneza damu. Kazi ya figo kusaidia katika mifupa, kuna madini ya calcium ambayo yanasaidia kuimarisha mifupa yetu. Kazi ya figo pia ni kutoa majimaji mwilini, tunapata mkojo. Figo inafanya kazi ya kutoa hiyo mikojo. Lakini pia kazi ya figo nyingine ni kutoa sumu. Kwa mfano, kuna sumu ya urea. Sumu ya urea ikiwa haijatoka mwilini, mtu anapata dalili zifuatazo. Inaathiri utumbo. Ikiathiri utumbo, mtu atajisikia kukosa hamu ya kula, atajisikia kichefuchefu, atatapika, anaweza akaharisha, anaweza akatapika matapishi ya kawaida au matapishi yenye damu, kwa sababu utumbo unakuwa una mikwaruzo. Lakini pia anaweza akapata choo kubwa yenye damu. Lakini pia atajisikia tumbo linajaa gesi na wakati mwingine hadi maumivu ya tumbo. Lakini pia sumu hiyo hiyo inayoitwa urea inaweza ikaathiri ubongo. Mtu anaweza akachanganyikiwa kabisa. Tunawagonjwa, tunawakujia dialysis mpaka tunawafunga na kamba, inakuwa sumu imepanda kichwani na imesababisha inaitwa uremic encephalopathy. Si hivyo tu, sumu hiyo hiyo ya urea inaweza ikaathiri pia ngozi. Mtu anaweza akawa anajikuna, anajisikia kuwashwa kwa ngozi, mara kwa mara anakuwa anajikuna, hapati raha yoyote. Zaidi ya hapo, kuna sumu pia aina ya potassium. Hiyo sumu pia ikipanda ni electrolyte, zinakuwa tunasema electrolyte imbalance, kwamba uwezo wa figo pia kufanya kazi inasaidia electrolyte zetu ziweze kufanya kazi vizuri. Potassium, tuna magnesium, tuna phosphorus, tuna hizi potassium. Potassium ndio mbaya zaidi. Mtu asipokuja dialysis mara moja au asipopata huduma, tunasema hyperkalemia protocol kwa haraka, anaweza akapoteza maisha, inaathiri moyo.
Kwa hiyo pia huyu mtu anaweza akapata changamoto ya upungufu wa damu, damu inaisha, ikiisha na mara kwa mara anajisikia kuchoka, mwili hauna nguvu, anakosa nguvu kwa sababu damu inatusaidia hata kusafirisha oxygen hata kwenye ubongo. Kwa hiyo hata concentration, kuweza kutuliza ubongo wake inakuwa ni changamoto. Hivyo basi hizo ni dalili ambapo kwa sababu figo nimesema ina homoni inaitwa erythropoietin hormone inayosaidia utengenezaji wa damu. Kwa hiyo na yenyewe haifanyi kazi, lakini pia tunawapa sindano kwa wagonjwa wetu wanaokuja wana shida za figo. Zaidi ya hapo figo inafanya kuimarisha mifupa. Mtu anaweza akajisikia mifupa inauma na wakati mwingine anaweza hadi ikapasuka, anapata mpasuko kwenye mfupa tunaita fracture, kwa sababu uimara wa mfupa haupo tena, kwa sababu hayo madini aina ya calcium hayapo tena, figo haifanyi kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo hizo ni dalili anaweza akazipata mgonjwa wetu huyu wa figo.
Kabla ya kuzuia kuingia, watazamaji wajue jinsi ya kuzuia wasiweze kupata ugonjwa huu wa figo. Watazamaji wangependa kufahamu mtoto anaweza kurithi au kupata ugonjwa wa figo.
Ndio. Mgonjwa mtoto mdogo anaweza akapata changamoto ya ugonjwa sugu wa figo toka anazaliwa, na huo ugonjwa unaitwa kakuti. Kakuti ni kifupi cha maneno kwamba congenital abnormality of kidney and urinary tract. Anaweza akazaliwa figo zake zina shida, figo moja hamna, au figo zote zina changamoto, au mirija ina changamoto, au kibofu kina changamoto. Tatizo lolote likajitokeza kati ya mfumo wote wa njia ya mkojo. Kwa hiyo anaweza mtoto pia akazaliwa akiwa tayari ana ugonjwa sugu wa figo, inaitwa kakuti, na tafiti zimeonyesha hivyo. Kwa hiyo tuna wajibu kama wazazi pia tuangalie watoto wetu wakishazaliwa, je, wanapata mkojo? Je, wanavimba? Kichefuchefu namna gani? Japo sio kichefuchefu chote ni kwa sababu ya figo, kuna mambo tofauti tofauti yanaweza kusababisha kichefuchefu. Lakini mtoto hakojoi, mtoto anavimba, lazima ushtuke. Japo sawa atakuwa tayari ana changamoto ya figo ya kudumu, lakini kuna namna ambazo tunaweza tukafanya nini, tukamsaidia kusudi mtoto aendelee kuwa na maisha, kuboresha maisha yake kwa huyu mtoto. Mtoto pia anaweza akarithi magonjwa haya ya sugu ya figo, kama tulivyoona kwamba tafiti zinaonyesha kwamba sometimes huwezi kujua kwamba shida ni nini ya figo. Kuna ile CKDU kama nilivyosema, chronic kidney disease with a known cause. Wakati mwingine familia ina historia ya ugonjwa wa figo, utashangaa dada, shangazi, baba. Kwa hiyo kwa mtindo huo hata mtoto yupo kwenye riski ya kurithi pia hayo magonjwa. Kwa hiyo familia zenye changamoto hizi huwa tunaalika wafanye check up wao na watoto wao.
Watazamaji wangependa kufahamu zaidi, wanawezaje sasa, ni jinsi gani wanaweza wakazuia ugonjwa huu wa figo usiwapate watoto wala na wao wenyewe watu wazima wasiweze kupata ugonjwa huu wa figo.
Kwanza, kuto kuvuta sigara. Sigara inasababisha mzunguko mdogo wa kwenda kwenye figo, damu iweze kuflow kwa spidi ndogo. Kwa hiyo figo pia itaathiriwa. Pia imeonyesha kwamba wavutaji wa sigara wapo kwenye riski kubwa ya kupata saratani ya figo kwa 50%. Kwa hiyo tunashauri jamii waache kuvuta sigara. Sigara ina changamoto, inasababisha pia maradhi ya figo. Kitu cha pili, kufanya mazoezi. Tunashauri jamii iwe na morali ya kufanya mazoezi walau nusu saa kwa siku kwa masaa 24. Na mazoezi hayo ni mazoezi gani? Kila mtu na vile alivyojaliwa. Umejaliwa kukimbia, kimbia zaidi ya nusu saa, sawa, kwa masaa 24. Wewe mazoezi yako yanaishia kutembea tu, tembea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utazuia mwili usiwe mnene, na kuwa mnene kwa mwili utapata kupunguzwa na ongezeko la kupata shida ya moyo, shida ya sukari, na uzito mnene utapungua. Ndio unapopunguza unene pia magonjwa ya moyo yatapungua, kwa sababu magonjwa ya moyo pia yanasababisha shida ya figo. Moyo na figo vinafanya kazi kwa ukaribu mkubwa. Pia unywaji wa pombe kupitiliza, tunasema excessive alcohol intake inasababisha pia shida ya figo ya kudumu. Kwa hiyo kunywa pombe nyingi mara kwa mara pia ni changamoto katika figo zetu. Na pia kama utapatikana na changamoto ya shinikizo la juu la damu, Kwa sababu ndio kinara wa kusababisha magonjwa haya tumeona katika Sub-Saharan Africa. Basi tutumie dawa vizuri, tutii masharti ambayo tunaambiwa ya mazoezi, ya vyakula vya kusaidia presha ikae vizuri. Na imeonekana kwamba kuna watu wanatumia dawa za presha, wanakuja kliniki lakini bado wanapata shida za figo kwa sababu BP zao hazikai kwenye range nzuri. Inashauriwa BP zetu ziwe ngapi sasa ili kusudi useme kwamba ninaenda vizuri na matibabu yangu. Kwa mgonjwa mwenye changamoto ya presha ya kupanda, inabidi presha yake ya juu isizidi 140 na presha yake ya chini isizidi 90 milimita of mercury. Kwa hivyo tunavyoshauriwa. Na yule mwenye ugonjwa wa kisukari basi atumie dawa zake inavyotakiwa, ahudhurie, atii masharti na ajitahidi kwamba presha yake huyu mgonjwa mwenye sukari isifike 130 wala presha ya chini isifike zaidi ya 80, kwa sababu mgonjwa akiwa na changamoto ya sukari ni rahisi pia kwenda kwenye figo zaidi kuliko mgonjwa wa presha. Kingine tunahimiza tufuate mlo kamili. Mlo kamili ni mchanganyiko wa aina vyakula aina tofauti tofauti, lakini sasa katika ulo mlo kamili tupunguze vyakula vyenye chumvi nyingi, na chumvi nzuri ni ile ya kupikia kwenye chakula na tuweke kwa kiasi kidogo, na tupunguze mafuta mengi, vyakula vya kurosti rosti kupunguza, na mafuta ya kutumia ni mafuta ya nafaka ndo mazuri. Na tunashauriwa pia tutumie sana white meat, nyama nyeupe kama samaki, kuku, hivi ndo vizuri katika afya. Nyama nyekundu imeonekana na madhara kwenye moyo, na nimeshasema moyo na figo vinafanya kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo nyama nyekundu bado si salama sana. Na zaidi ya yote tuweze kufanya check up ya ugonjwa wa figo walau mara moja kwa mwaka. Tufanye check up ili kusudi kujua, na kama mpata changamoto ya figo usipate shida. Tuna kliniki zetu tunafanya mara mbili kwa wiki kwetu, kliniki kwetu siku ya Jumanne na Alhamis, na hata muda wowote tuwasiliane, tunakusaidiaje. Tufanye hizo check up, tukupe matibabu sahihi, usiende kwenye tatizo la daraja la 5 ambalo ni baya zaidi. Kwa hiyo ninawasihi wenzangu kupunguza kunywa pombe kupitiliza, hiyo sigara, uvutaji tuache, lakini pia unywaji wa maji. Unywaji wa maji umekuwa ni changamoto sana sana kwetu huku nchi za mikoa ya baridi Mbeya. Tunashauriwa kunywa maji lita 2 kwa masaa 24 kwa watu wazima, lakini kama utakunywa maji lita 2 itakusaidiaje kupunguza matatizo ya UTI? Kupata UTI za mara kwa mara pia zinakupelekea tatizo sugu la ugonjwa wa figo. Kwa hiyo kwa kunywa maji unakuwa hata kama kuna bakteria wanakuwa wanatoka kidogo kidogo na kutokusababishia UTI ya mara kwa mara. Lakini unaweza ukaongeza unywaji wako wa lita 2 kama utaona vitu vifuatavyo. Utajisikia kiu. Kitendo cha kujisikia kiu ina maana mwili unahitaji maji zaidi, utakunywa maji mengine. Lakini pia kama mkojo wako unatoka mzito, inabidi unywe maji zaidi hayo lita 2. Kwa sababu inawezekana siku hiyo labda umetoka jasho kwa wingi. Kwa hiyo tunywe maji, tuzingatie unywaji wa maji sana sana kanda zetu hizi za ubaridi.
Na sasa hivi kuna imani potofu nyingi ambazo zinaendelea katika jamii zetu juu ya ugonjwa huu wa figo. Wengine wanaogopa kuja kwa ajili ya dialysis hizo umeshazizungumzia. Mwingine anaogopa kupima, hasa labda anajua nikija kupima labda kuna mashine fulani hivi ndo zinapima figo. Unawaambiaje Watanzania?
Nipende kuwatoa hofu kwamba vipimo vyetu tunatumia damu, tutakupima damu. Kwa hiyo kwa kuchukua hiyo damu tutajua una shida ya figo daraja la ngapi. Pia huwa tunapima mkojo kuangalia kama kuna shida kwenye mkojo, basi tunajua tukusaidiaje. Dawa zipo, kama kuna protini, kuna damu kwenye mkojo, basi tutajua namna gani tunakusaidiaje. Dawa za kusaidia hizo protini zisitoke, dawa tunazo. Tutaangalia sababu ipi imekusababishia. Lakini pia kwa kujua, kwa kupima hiyo damu tutajua upo kwenye stage gani. Ukiwa kwa kila stage kuna namna ya kukusaidia kusudi usiende stage iliyo mbaya. Kwa mfano tutakushauri kutumia matumizi mabaya ya dawa za maumivu kama hizo non-steroidal anti-inflammatory drugs kama diclofenac, diclofenac, brufen, ni madawa ambayo pia yametokana kuzuru sana figo. Kuna kuhusu swala la imani potofu. Mwingine akiwa tayari ana changamoto ya figo basi ataenda makanisani kuombewa, anasema amelogwa. Wengine watasema wataenda kwenye mambo ya mitishamba, lakini tujue kwamba Dawa za mitishamba pia zinachochea kusababisha figo kushindwa kufanya kazi, na ukitumia kwa muda mrefu utapata huu ugonjwa sugu wa figo kwa ajili tu ya kutumia hizo mitishamba yako. Kwa hiyo tunawasihi tuachane na imani potofu za kutumia hizo mitishamba, tufuate wataalamu wanatutakeje ili kusudi tuende kwa pamoja kukusaidia afya yako. Zaidi ya hapo, mambo ya maombezi ndiyo, omba kaombewe, lakini masharti yetu yaende sambamba na matibabu ya maombezi. Utaombewa, lakini kumbuka muda wa kunywa dawa kama una shida ya pressure, kumbuka kana kwamba yale masharti ya uliopewa labda ya kula chakula, labda ya kutokunywa madawa ya kienyeji, kumbuka masharti yetu huku unaombewa. Maombi yaende pamoja na matibabu yetu yanavyoenda. Yote haya tunataka tukusaidie wewe usiende kwenye changamoto sugu ya figo daraja la 5 ambalo ndo baya zaidi. Na ikitokea tayari upo kwenye daraja la 5, unapewa usaidizi labda wa mashine zetu za dialysis. Usione kama maisha yameishia hapo. Tuna watu wana zaidi ya miaka 20 wamefanyiwa, wapo. Kuna watu wana miaka 8, wana miaka 5, wapo kwenye dialysis na wanaendelea na matibabu. Maisha lazima yaendelee. Na hiyo isikukatishe tamaa, kwa sababu tunakuwa tupo pamoja na wewe. Unapata changamoto yote, tuko pamoja na wewe. Na usafishaji huo wa damu kwa njia ya dialysis ya mashine inaitwa hemodialysis, ni tunachukua tu damu yako tunaingiza kwenye mashine, tunairudishia ikiwa tayari imeshasafishika, sumu zimetoka, kama ni mikojo imetoka, hizo zote zinakuwa tunafanya sambamba na wewe. Kwa hiyo hizi imani potofu, sawa kwa mambo ya dini tuende, lakini kwenye upande wa madawa ya kienyeji au kuzila kabisa kuja kliniki ni hatari. Utazila leo upo daraja la pili, lakini baadaye utakuja daraja la 5 tayari una dalili zote. Utakuja kukumbuka kwamba ningelijua daraja la pili nizingatie masharti, labda ningekuwa vizuri. Kwa hiyo nitoe rai tuzingatie wataalamu wanasemaje kuhusu hali zetu.
Kuelekea mwishoni mwa kipindi chetu hichi cha afya, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuiambia jamii yetu ya Kitanzania ambayo ilikuwa inakusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi ambacho ndo tunaenda kutamatisha sasa kipindi hichi?
Napenda kuiambia jamii kwamba tuwe tuna desturi ya kupima afya za figo zetu walau mara moja kwa mwaka. Hii itatusaidia kujua kama tuna tatizo na kuweza kuitatua mapema. Lakini zaidi ukipewa masharti kuweza kufanya nini, kuyamudu. Kwa mfano mtu una uzito mkubwa, ti masharti ya kuweza kupunguza uzito ili kusudi usipate changamoto baadaye za kupata shida ya ugonjwa wa sugu wa figo. Zaidi pia nipende kuishukuru hospitali yetu kwa kutusaidia, kuturuhusu kwenda masomoni. Tunajitahidi kama ni wataalamu kufanya kazi zetu inavyotakiwa, lakini pia kwa hospitali yetu iendelee kuwahimiza na niwahimiza pia wauguzi wenzangu na hata watu wengine wa idara ya afya kuja kusomea mambo ya figo. Ugonjwa wa figo unakuwa kwa sababu katika magonjwa yanayosababisha vifo ulimwenguni sasa ni ugonjwa wa namba 8, umeshika namba 8, lakini kama hatutauchukulia namna ya kuzuia na jitihada namna ya kuzuia, utakuwa ugonjwa namba 5 kwa kusababisha vifo duniani kote. Tunaposema duniani kote, Tanzania tusijitoe kwa sababu na sisi tupo humo. Kwa hiyo tujitahidi kama wafanyakazi kwenda kujiendeleza ili kusudi tutoe elimu kwa jamii, tuwasaidie wananchi kwa check up na tuweze kugundua na tuweze kuwasaidia kuwatibu wasiendelee kwenye shida hii sugu ya figo daraja la 5 ambalo ndo baya zaidi. Lakini pia ni washukuru uongozi kwa sapoti ambayo inazidi kutupa, na sasa hivi inaleta hata wataalamu wa nje ya mkoa wetu wa Mbeya kuja kujifunza kitu ambacho ni kizuri. Tutatanua wigo hata wa matibabu kwa ambao watapata hizo changamoto za daraja la 5. Pamoja na hayo ni shukuru serikali ikiongozwa na Mama Samia kwa kutusaidia kusomesha wataalamu wa figo, kwa sababu saizi ubobezi unafadhiliwa na serikali. Kwa hiyo nishukuru kwa hivyo, na nitoe wito kwa wafanyakazi wenzangu tujitoe muhanga, twende tukasome, tusaidie jamii. Tatizo linakuwa, tusaidie kuzuia lisije kwenye daraja namba 5 ambalo ni baya, na baadaye wananchi wakatumia gharama kubwa na serikali ikatumia gharama kubwa kuweza kutibu.
Na kushukuru wewe mtazamaji ambao umetoa muda wako na msikilizaji kutusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Niliyokuletea matangazo haya ni mimi Felista Saria. Mpaka wakati mwingine, tueleze sasa kwenye comment unatamani kusikia nini, nikuletee daktari gani wakati mwingine sasa. Asante.